Kariuki, KTN News.
To unfortunate news, a village in Mwatate constituency in Taita Taveta County is mourning the death of 8 members of a family who were among 20 people who died in a road crash on Friday night. The deceased were heading to Mombasa for a wedding when the accident involving a shuttle and a truck occurred at Samburu along the Mombasa highway. Hezron Kimari with that sad story from Voi.
At Moi County Referral Hospital, Voi, it was shock and pain as grieving relatives come to terms with the last night road crash that claimed 20 lives. Among the dead were relatives and friends from Geno village who died when their shuttle matatu collided on with a truck. The accident occurred at Samburu area along Mombasa-Nairobi highway.
Nimefika hapa Moi Hospital Mortuary kwa sababu ya kupoteza watu wetu, watu 8 kutoka kijiji cha Mgeno ambao walikuwa wanaelekea harusini hiyo jana, na kutokana na ajali iliyopatikana katika barabara ya kwenda Mombasa wakafariki watu 8 na mmoja amepata majeraha mabaya, ako katika hospitali ya Coast General. Hawa watu ni watu wanawake 7, wanawake 6 na watoto 2 ndio wamefariki dunia.
Kufika jana jioni nikaona nini picha kwa mitandao ikiwa kwamba ajali imepatikana kule, lakini sasa sikuwa na habari kama wao walikuwa ndani. Sasa kufika asubuhi ndo napigiwa simu na mjomba akiniambia kwamba kazini yako katika ile gari walikuwa wakisafiria wamepata ajali. Ndo nikaingia tena kwa mtandao kuangalia vizuri, nikaona picha ya my cousin.
Mwenye ambao walikuwa wanaenda harusini mwao ni wifi yangu na ni mashemegi, ni binamu, wote ni familia moja. Hata mi mwenyewe ningekuwa siko kazi, hata pia ningekuwa hapo kwa hiyo gari.
5 bodies of those who perished are currently lying at the Kinango Hospital mortuary.
Tumefika hapa mochari, tumepata watu watatu, yani mama wawili na mtoto mmoja ndio amewekwa hapa. Wengine tumeambiwa wamepelekwa katika hospitali ya Kinango, ndio miili yao imehifadhiwa.
Na tunaomba serikali kama inaweza kutusaidia kupata msaada kurudisha hiyo miili huku nyumbani, maana huko ni mbali na tulikotoka kule Mgeno ni nyikani. Maisha pale ni maisha ya chini. Watu wa pale kugharamika kubeba hiyo miili kutoka kule kuileta huku ni gharama kweli.
Tumebaki tu na huzuni, tumeshindwa tufanye nini? Ile kujikaza tu, lakini karibu wote ni familia moja na ni kijiji kimoja kimeisha hicho.
Pamela Chair was lucky to survive the crash. She's still recuperating at Mariakani Hospital. From her hospital bed, she does not know where her 4 years old son is.
The patient's condition for now is not bad because she sustained injuries on the lower limbs. So we are hoping that with the repair she'll be fine. Condition is improving.
Na yeye mwenyewe alikuwa na mtoto wa kama miaka 4 ambaye sasa hivi tayari ripoti imepata aliaga dunia, lakini mpaka sasa hivi bado sijamuona, bado natafuta mali huko hiyo hospitali huko, bado natafuta. Hata sasa nikitoka hapa naenda Kinango niende niangalie huko.
Police are still investigating the cause of the accident. Hezron Kimari, KTN News.
Really heartbreaking. May their souls rest in eternal peace. Now to the ongoing presidential